Imetabiriwa kitaalamu kwamba muda sio mrefu tutakuwa na mvua kubwa za El Nino ambazo zinaweza zikaleta madhara makubwa katika taifa na madhara makubwa katika mikoa yetu. Moja ya mikoa iliyotajwa kupokea madhara hayo ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa naombeni sana tushirikiane, tutoe elimu ya kutosha kama ambavyo mengine amekushazungumza RMO, ili angalau sasa mkoa wetu ubaki kuwa salama. Kwenye yale maeneo yote wataalamu wa afya mnaodhani tunahitaji sasa wataalamu wengine watusaidie. Wewe unaweza kuwa ni mtaalamu wa afya lakini huwezi kufikia shimo. Unaweza kuwa ni mtaalamu wa afya lakini huwezi kuwa na utaalamu wa miundombinu mingine dhibiti ya maradhi kama haya. Kwa tusaidiane ili angalau tupate approach moja inayoweza kutusaidia kufikisha mahali salama zaidi.
Tunataka kuhakikisha kwamba katika wilaya ya Ilala zero malaria inawezekana na inaanza sasa, na inaanza na mimi mkuu wa wilaya na wakurugenzi na DMO yuko pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo nikuhakikishie. Na pia tumehakikisha tumetenga fedha ili kuhakikisha sisi tuko makao makuu ya jiji lako la Dar es Salaam, tutaenda kupuliza madawa kwa sababu kama alivyosema RMO kwamba hapa sasa kuna madimbwi, kuna nini na mvua hizi zinazokuja. Tumetenga fedha kwa kuhakikisha kabisa kwamba tunaenda kupuliza madawa katika maeneo yote ambayo ndio yenye maambukizo ya malaria.
Na mara nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya vipindi vya mvua hali ya maambukizi ya malaria yanakuwa ni kubwa sana, kwa sababu mbu wanazaliana sana. Kwa hiyo tuombe Mungu athari za El Nino isiwe kubwa, lakini baada ya mvua za El Nino tutegemee hali ya mazalia ya mbu yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo lazima tukapambane na mdudu mbu. Na tunapopambana na mbu sio tunapambana dhidi ya malaria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapambana na magonjwa mengine ambayo yanaenezwa na mbu. Tunajua kabisa kuna dengue fever inaenezwa na mbu, kuna matende na mabusha yanaenezwa na mbu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe tu, tumewaalika na katika mchanganuo wa wajumbe wa kamati ya huduma ya afya msingi ya wilaya, hamjawekwa pale kwa bahati mbaya. Kuna wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Huko nyuma kuna baadhi ya maeneo, sasa maeneo ya mipakani, ulikuwa unakuta vyandarua kama hivi vinagawiwa, alafu baadaye unavikuta kwenye vimeshaenda nchi ya jirani. Yaani kuna watu ambao sio waaminifu wanavisafirisha kimya kimya kimagendo kupeleka nchi za jirani. Japo hapa katikati tushukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vimesimamia vizuri sana. Hakuna upotevu wa kiholela wa namna hiyo. Kwa hiyo tumewaita kwa ajili hiyo.